Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslim akhu muslim, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Ndugu yangu Muislam, ukhti muslima, binadamu anamhitajia binadamu mwenzake wakati wote katika hii dunia. Kuna kisa kilitokea hapa zamani katika miaka 40 iliyopita kwenye karya moja katika nchi ya Omani. Bwana mmoja alikuwa ni mtu tajiri sana, ana uwezo na watoto wake walikuwa wenye uwezo mkubwa zaidi. Ikiwa kila kwenye harusi yule bwana akialikwa, yeye hahudhurii kwenye zile harusi, bali huchukua bahasha akatuma pesa. Panapotokea kilio kwenye kile karya, vile vile huletiwa ujumbe kwamba bwana, tumepata kilio, kuchukua pia bahasha na katia pesa. Yeye pia hahudhurii kwenye mazishi au maziko ya ndugu zake Waislamu. Siku moja yule bwana akafiwa na baba yake. Alipofiwa na baba yake akatuma ujumbe kwa majirani ya ndugu na jamaa vile vile. Jamaa wote na ndugu wakajikusanya kwa pamoja, wakatia pesa kwenye bahasha wakampelekea. Akasema, mimi sihitaji pesa, nahitajia watu waje kunisaidia kumkosha babangu na kumzika. Wakasema wanakumbuka kule nyuma kwamba wewe ulikuwa ukileta bahasha ya pesa tu. Ikambidi yule bwana atoke na machozi, na kama unafahamu mtu mzima anavulia vipi, anatoka anakuwa anahuzunika. Akaomba msamaha, jamani, nisameheni kwa vile nimekosea. Ndio Waislamu wakatoka na kumsaidia kumkosha baba yake na kumsalia na kumzika na kukaa naye kwenye matanga. Ikawa ni darsa kwake yule bwana tokea siku zile, panapotokea kilio huenda, panapotokea harusi pia huenda. Na hivi ndivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Yeye mwenyewe alikuwa akibeba jeneza, akisalia sala za anapofariki binadamu Muislamu humsalia, na vile vile huhudhuria harusi za Waislamu, ndoa za Waislamu. Ni lazima tujifundishe katika maisha yetu kwamba sisi tunahitajia watu kama watu wanavyotuhitajia. Huu ni ujumbe tunakumbushana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
انت غالي يا نبي، فدوتك أمي وأبي، غير حبك ما أبي، يا حبيبي يا محمد. انت غالي يا نبي، فدوتك أمي وأبي.